Kwa neema yake Bwana ametupa ili tuweze kusikia kutoka kwake. Unaitazama kwa YouTube, unasikia kwa radio. Kaa mkao wa kula, ushiriki meza hii pamoja na watumwa wa Bwana katika jina la Yesu. Kabla ya kuendelea, lazima tufahamu unapopanda ngano yanamea na magugu pia. Kwa hiyo alipo Abili atakuweko na Kaini. Wote wanatoka tumboni mwa baba mmoja. Na palipo na utamu pana uchungu pia. Kwa hiyo kanisa, unapoanzisha kanisa huduma, kunakuwa na watu wa kweli wa Mungu, lakini pia kunakuwa na watu wa shetani. Wote wanazaliwa na baba moja ama wanaokolewa, wanatafutwa kutoka mitaani, wanaokolewa, lakini wanakuwa ni uzao wa nyoka. Naongea na watu. Uzao wa nini? Wa nyoka. Kwa hiyo ni muhimu kujua. Nimetoa nafasi kwa viongozi wa zoni waniletee orodha ya wachawi ambao wamezaliwa humu kanisani. Amen. Ukiwaacha hawa wakaendelea kuwepo wengi wao, hawako hapa kwa nia njema. Maagizo wanayopata kutoka madhabahu zao za usiku ni kuja kuroga. Ni kwa sababu tu hatujui shetani anafanyaje kazi. Bahati mbaya sana. Lakini maagizo yao, zile madhabahu zao za usiku zina nguvu zaidi. Kwa hiyo maagizo yao kutoka kule, waje kanisa lolote kuingia kufanya nini? Kutega dawa, kuwafanya watu walale, kuleta mafarakano au confusion, kuwafanya watu wavurugane mahali popote pale, hata ikiwa kanisa la nyumbani dogo, kama kuna mchawi, ile kanisa haliwezi kuendelea sana. Zoni haiwezi kuendelea sana. Kazi ya ukubwa ni kuvuruga. Kwa hiyo wanapewa dawa kutoka madhabahu, katika madhabahu zao za usiku, wanakuja kanisani kuzitega. Wachawi mlioko humu mnaelewa vizuri shughuli yenu iliyowaleta hapa ni ipi. Wanafundishwa katika mafundisho yao wasogee kabisa mpaka aliko mchungaji, utupatie siri za kule, anazungumza nini, ana mikakati gani. Na ndio maana hawaridhiki kukaa darasa la kwanza, ujitahidi kupanda ngazi moja hadi unatega viongozi dawa, unatega viongozi wa zoni dawa. Yaani kazi yao ni kuangalia wale ambao ni watendakazi, wana utumishi, wana moyo, wanaomba, kuwadhoofisha. Wanaenda kwenye kwaya kuwadhoofisha, kuleta mifarakano ya ndoa. Kazi ya ibilisi ni kama unaandika kwenda kulia, yeye anatoka kushoto kwenda kulia. Wewe ukiandika kulia kwenda kushoto, yeye anatoka kushoto kurudi. Yaani ndio kazi ya ibilisi. Yesu atusaidie, tuwatafute hawa, tuwajue, ili tuwapunguze katika kanisa. Nawaambia kweli kabisa, wakiwa wengi hawa hamtakuwepo hivi. Mtaugua, mtaumwa, mtapata shida. Wanaowaloga nafikiri wako mbali, labda ni magonjwa yanatokana na Mungu, lakini wanaowaroga wanatoka kwenye makanisa.
Sisi hapa Kanaani tunajitahidi ku identify watu hawa kwa nguvu zetu zote. Mtu mmoja anamuuliza Trump, anamwambia wewe taifa lako lina wagonjwa wengi kuliko mataifa mengine, ulifanya uzembe katika kudhibiti ugonjwa huu. Akawajibu kwamba mimi nina vipimo vingi sana, maana taifa limeendelea, linafanya upimaji kwa nguvu, ndio maana wamepatikana wote hawa. Mataifa mengine hawana vipimo, ndio maana wanaonekana wachache. Kwa hiyo hii inathibitisha taifa la Marekani limeendelea. Akawashinda maadui zake. Amen. Ina ukweli kwa sehemu kubwa, asemi uongo. Kama una vipimo huwezi kujua. Unaweza kupima, unapima watatu, wanne, watano, saba, 10. Yeye anapima maelfu, lazima itatokea. Vipimo vinathibitisha kwamba wana uwezo mkubwa, wameendelea kisayansi. Kwa hiyo hapa ukiona mara kwa mara tunanyanyua wachawi, usifikiri kwa nini kila siku wachawi tu wanatokea kule. Ni kwa sababu tuna vipimo vya kushughulikia zaidi. Mahali pengine mnakaa mnafikiri hawapo, kumbe wapo, kwa sababu hamna vipimo. Unaonekana kama mnasali tu na kurudi, kumbe mnarogwa. Kwa sababu hamwajui, mnadhani wamo ni watendakazi wanadumu madhabahuni. Ndio maana mnaingia kwenye makanisa kama haya, mnatoka wagonjwa, wanawaroga, wanasumbua, kwa sababu hakuna vipimo. Amchomi, hamna chochote, hamwezi kujua yupi ni yupi, mpo tu mnaonekana. Lakini Kanaani tutawasakua, tutawatafuta. Kwa hiyo niwaombe wachawi mlioko humu muondoke wenyewe, maana nitawafukuza tu, hakuna namna yoyote ile, kwa sababu tunawajua. Na ni vizuri kama bado una madhabahu zingine za usiku, utoke kwenye madhabahu ya mchana hii, nenda kwenye madhabahu zako za usiku, au tafuta dini nyingine ambayo kumepoa, unaweza ukajificha kwenye msitu humo na watu wasikujue, wala usipate shida unazozipata hapa. Sasa hapa wakati wote unapata shida, unaona kama ni wewe, unaona kama wanakuona wewe, unapata shida. Sasa kuliko kupata hizi shida, yako makanisa yanatangaza kwenye redio au sehemu zingine, kajiunge huko. Lakini ukikaa hapa, kadri neno linavyoendelea utafichuka tu. Unaweza kujificha kwenye msitu kabla moto haujawaka. Moto ukiwaka hata umeinama namna hii, mgongo utaonekana kwa sababu nyasi zote zimeisha. Na wewe utaungulia humo. Wengi wanalogewa kwenye makanisa yao. Wewe unanitazama kwa YouTube ni shahidi. Unalogwa kwenye kanisa lako humo humo, ndiko mchawi wako aliko, ndiko mbaya wako aliko, ndiye anayekutesa yuko humo humo ndani ya kanisa hilo hilo. Ni vizuri ukatafuta mahali ambapo kuna vipimo vya kutosha ili ugonjwa wako uonekane dhahiri katika jina la Yesu. Hebu njoo hapa, kijana mmoja ameingia mwishoni mwishoni hapa. Diogen yuko wapi? Njoo, njoo, njoo. Amenifanyia amani.
Huzuni yangu kanifanyia amani. Yesu wangu we amenifanyia amani. Huyu Yesu we kaondoa huzuni yangu kanifanyia amani. Yesu wa baraka amenifanyia amani.
Sema Yesu amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Sema Yesu fanyia amani, Yesu amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Hallelujah. Put your hand together for Jesus. Hatuhubiri mafuta wala maji. Mahali hapa kumuona Askofu Robert ni bure. Kukuombea ni bure. Kukutoa mizigo ya uchawi ni bure. Shetani atafurahia. Ibilisi leo ameinua wachungaji wanaonekana wana masinagogi, wana makanisa, lakini ndani mule kuna biashara za kishetani. Yako maji, yako mafuta, yako makorokoro. Kila ukitaka kumwona mchungaji ni pesa. Mfano mzuri ni huyu, ameteseka sana huyu. Familia yake hali ngumu, wote wamekufa, mbaki wachache. Ameambiwa kule njoo uombewe Kayanga, ukimbie kule Kayanga watakuombea. Kaenda kanisa mojawapo, sitalitaja. Kafika kule wakamwambia pesa kwanza. Hela hana, zote zimeshaisha kwa ibilisi. Sasa afanyeje? Amerudi anarandaranda. Mtu mmoja akamwambia, bwana, nenda pale Kishao Kanani Bible Church watakuombea bure. Kwa hiyo ametoka kule kwa Msamaria mmoja aliyempa nauli kwamba nenda pale, kafika hapa. Hebu tueleze ilikuwaje, story yako ikoje?
Mimi ninaitwa Naziru Mohamed Hussein. Mimi maisha yangu, mimi tulizaliwa watoto 9. Lakini kwa kuzaliwa watoto 9, si tumezaliwa sehemu moja wanapaita Bukoba, sehemu za Izigo, kijiji cha Kamachumu. Sasa tukahama tukatoka kule tukaja huku, tuna maisha ya shida sana, tulikuwa tuna maisha ya shida. Tukahamia sehemu moja wanapaita Kitega, tukakaa kule. Sasa kuna ndugu yangu mmoja alitoka pale akajiunga kwenye chama cha Freemason. Alipojiunga kwenye chama cha Freemason akaanza kutumia sisi kama vyanzo. Akaanza baba
Akafa.
akachukua ndugu yangu mwingine, akachukua na mwingine, akachukua na watoto wake kama watatu. Lakini kwa kupanda sana huyo kaka yangu akaja akawa anatuambia, kwa sababu sisi kwetu pakija kutokea msiba kama leo, anawapa taarifa kama jana kabla msiba hujafanyaje hujafika, anawaambia siku kesho kuna mtu atakufa, lakini msilie. Sasa kwa kutokana mama mwenyewe hana akili yoyote wala aweze akambishia,
Alishamfanya zezeta.
hana akili. Hata mimi kwenye familia hiyo nilizaliwa, familia yetu hakuna mtu anayeingiaga kanisani hata mmoja. Kwenye familia yetu hayupo,
Ni Waislamu.
ni Uislamu. Na Uislamu niliuingiamo kwa kutokana kwamba ngoja niende kwa Uislamu labda nijifiche niangalie kama maisha yangu yataenda vizuri. Ikashindikana. Nikaamua ngoja niangalie kwamba hii kitu kinachosumbua kwenye familia ni nini, kwa sababu watu wamekufa wameisha, pamebaki mimi na dada yangu
Katika watoto 9.
katika watoto 9. Lakini kaka kwa kutokana na tabia zake akawa anatuambia, anasema, bwana wewe ukitaka kuishi vizuri njoo kwangu uingie kwenye chaki, mimi nikikuweka kwenye chaki maisha yako yataenda vizuri, lakini kwa kanuni zetu mpaka utoe kafara ndio utapata maisha mazuri. Mimi nikaamua kwamba ngoja niipuzie wenyewe wanavyoongea, ngoja niipuzie. Lakini kwa kuendelea kwake ninavyoona na mwenyewe watoto wake wamekufa watoto, sasa hivi amebakiza watoto wawili tu. Sasa nikaamua nitoke hapo kwangu niende kutafuta dawa sehemu za Ushirombo, sehemu za Katoro huko. Nikaenda kwa mganga mmoja, mganga akaniambiaje? Akaniambia sasa hivi kitu kilichobaki Kwa kaka anategemea kwamba mke wako akijifungua au yule mtoto, akiwa yule mtoto aje angalia atakavyokuweka kwenye chaki. Sasa nikajiuliza nikasema akishamaliza kumuua, akasema akishamaliza kumuua na wewe ukichelewa anakuchukua, bora utafute hela uje nikutengenezee ndani utakavyofanyaje, utakavyopambana. Mimi nikatoka kule nikaja nyumbani. Nilipokuja nyumbani kaka akaniambia, akasema ulikuwa umeenda kwa mganga huyu na huyu.
Huyo kakako.
Akaniambia ulikuwa umeenda kwa mganga huyu na huyu, lakini unavyoshindana mimi uniwezi, kwa sababu mimi ni kama Diamond.
Kama?
Ni kama Diamond.
Okay.
Basi nikamwambia akasema mimi kaka sishindani na wewe. Nikatoka pale nyumbani nikaenda kwa Mbarikiwa, kuna sehemu moja wanapaita kwa Mbarikiwa kwa sehemu za Migina. Nikaenda pale nikaulizia, nikasema lakini mimi kwa kuna kitu kinanisumbua hiki na hiki, lakini mnaweza mkanisaidiaje? Akasema nenda utafute hela, ukipata hela urudi hapa tena fanyeje, tukutibu. Niliporudi nyumbani kaka akaniambia, akasema unajua nini kilichobaki ni kuua, kwa sababu umeanza kunifuatilia kwenye mpango yangu.
Nako akajua.
Akajua. Sasa mimi nikajiuliza huyu kaka anajuaje? Nikashindwa kufanyaje kumuelewa. Basi hapajapita kama miezi kama miwili, mke wake akajifungua mtoto. Na alipojifungua akaja akataarifu akasema, bwana mimi mke wangu ameenda hospitali kujifungua, lakini ningeomba hapa kwa nilipozika baba niongezepo mtoto wangu, kuna mtoto yule aliyeenda kujifungua atakufa kwa sababu ameenda kinyume na sheria. Mke wangu alikuwa hajafanyaje, hajafikisha umri wa kwenda kujifungua, mwanamke hajazaa wala ndio yuko hospitali, lakini akasema hivyo kweli. Nilipofika kesho yake yule mtoto mwanamke akajifungua, mtoto akafanyaje, akafariki. Sasa mimi nikaona, akasema hapa kweli watu wanavyoniambia ndio hivyo. Nikatoka nikaja mpaka kwa kaka, nikamuulizaje, nikasema kaka, mimi bwana sasa hivi naona mambo yangu hayaendi vizuri, hebu naomba uweze kunisaidia kwa sababu hakuna kitu ninachofanya ikaenda mbele, kila kitu ninachofanya wangu wote naweza nikafanya. Akaniambia akasema hivi, akasema hii nyumba niliyojenga ndo kuna baba, hii kamba hii ambayo iko hapa ndo kamba ambaye baba yangu anafanyaje, yupo anatumika.
Hiyo kamba mnaiona hapo mbele.
Sasa imo anayo ndani. Akasema hiyo kamba ambayo umeona hapo imejengwa imepitia kwenye ukuta ndo kamba ambaye ina baba yuko anatumika. Lakini akasema nena, akasema hivi, kwa jinsi wewe unavyotaka kufanya na jinsi unavyotaka kwenda, ukinivuruga mimi niko tayari kukuua. Akasema nimeshabeba wangapi? Akasema na mimi nimebakia, nikifa nitazikwa hapo, lakini mimi hakuna mtu anayeweza akanifanyaje akanitishia.
Sikiliza kwa tirao. Mnamuelewa? Tuendelee au tuishie hapo? Hatujasikia neno. Sikiliza, Freemason, unataka utajiri, unataka hela, sharti utoe kafara. Ukitoa kafara, hakuna hela shetani unayoweza kufaidika nayo. Utaua ndugu zako wote, yaani ambao unawahangaikia inabidi uwaue. Unamhangaikia mke, mtoto, inabidi uwatoe kafara. Ndugu zako utawaua. Mwisho wa mwisho na wewe mwenyewe unafanya nini? Zile mali ulizo nazo zinamrudia shetani. Lakini pale unapoonekana kwa watu na mali, kwa mfano kikosi cha huyu babake ni kikubwa, mtandao wake huko mpaka huko, na watu maarufu hapo, hatuwezi kuwataja. Nafikiri kuna mmoja alinitajia hapa, lakini alitaja nimemsikia, yuko hapa Mrushaka, mwingine Kayanga. Mtandao mkubwa sana, wana mtandao wa matajiri, lakini wamejenga majumba hawayalalii, hawana furaha na magari yao, hawana furaha na utajiri wao. Kuna vitu vinasema, kuna vitu vinanguruma, nyumba ulali, shida. Utajiri wa Freemason sio utajiri kabisa. Ni watu kutoka kujua tu, bora uwe maskini lakini uwe na amani, uwe na Yesu, uwe na kidogo wa kufukuza kazi kwa sababu ya imani, lakini ulime hata ule muogo mmoja ulale, kuliko utajiri ambao unakufanya uogope, roho inataka kutoka, usingizi ulali, watu wanaongea. Ikifika kila mwaka hawa wanazika nyumba yote, unapoona kila mwaka kuna msiba, humo ndani kuna wachawi.
Wanatoa nyama kila mwaka, lazima mchawi atoe kafara. Watoto wake wakiisha, rafiki zake, ndugu zake ndio wanaoendelea. Ndio maana kila mwaka ni msiba, msiba. Nyumba ile wanakufa watu kila, wanatoa kafara. Amini, wanawala kiuchawi au kuna mtu anatoa kafara umo ndani. Na vile vile ikiwa unashiriki kula nyama za wengine, za mwaka wako unafika, nawe inabidi mtoto wako afanye nini? Afe na wewe wamle, au ndugu yako afe, au mke wako wamle. Kwa hiyo ukienda, hata unapoingia kuzimu namna hii, umepelekwa na rafiki yako kwamba twende nikupeleke kwa mzee akukarabati, utapewa kikombe cha damu. Utatakiwa na sharti la kwanza ukinywe. Ukikinywa tu basi ujue mtaenda. Itafika siku atasema, unakumbuka ile damu uliyokunywa wakati unaanza shughuli huko? Sasa tunahitaji hiyo damu utuletee. Chukua hiki, peleka kwa mwanao, au chochoma hapa, au kafanye dawa, kamtege dawa. Ndio unakuta familia hizi wachawi uzunguka kwa misiba na kula kwa huyu, watakula kwa yule, na ukikataa wanakula wewe mwenyewe. Naongea na watu, ninaweza kawa siongee na wewe ulioko hapa, lakini yuko mtu ninaongea naye hapa ananielewa. Ni vizuri ukaridhika. Utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kaa kama ulivyo, una amani, ni bora zaidi. Utajiri utakufanya uwe kama Anderson. Sasa hizi unamuona Anderson, lakini fuatilia, awaridhiki, uridhiki. Mnaacha ibada, mnaacha neno la Mungu, mnakimbia huku na kule. Mkielekezwa mnaona kama mchungaji achezaye machoni penu, kama Nuhu tu. Lakini mkiingia mitaani mnarudi hivyo. Mtarudi mna hali ngumu. Mtaacha imani, mtajichoma kwa maumivu makali. Mwangalie Robert. Hata akija kurudi kustuka, ameshaingia mikataba ambayo huwezi kurudi nyuma. It's not revisable. Huwezi kuipitia upya. Ridhika. Utafanya kazi ya kuwezeka, ya kupaua kwa mafreemason, watakuchukua. Utaacha imani. Hakikisheni mnakuja kanisani. Kanisani mnapokuja, damu ya Yesu inawafunika. Mnatembea na damu ya ndugu zenu. Ndugu zangu, shetani anapotazama atutazame kwa sura nzuri, anatushawishi. Marafiki ndio mwalimu ni Philbert, Amini Anderson, marafiki. Kaa na Mungu vizuri, sisi tusikii. Leo kuna watu tunawafukuza kanisani, watu ndio mashoga zao. Wameenda kule, watu wamezaa kwa kujifungua, wanaenda kupeleka baby show, wanapeleka ongera. Ongera ya nini? Urafiki wako na yule unaanzia wapi? Kwa nini anakuwa shoga yako kiwango hicho? Wale kazi yao ni salamu, basi umemaliza. Kata kabisa mahusiano yawe ni yale ya lazima. Lakini kama hakuna ulazima, huwezi kumfanya shoga. Unampa taarifa za hapa, alishatimuliwa hapa, mwacha aende huko. Lakini wewe ndio shoga yako, unaenda kumpa hongera. Amezaa kwa uhuni, wewe ndio unaenda kufanya nini? Mmoja kukuona unapeleka na bibi show, unashiriki kazi zake mbovu. Hatu ajabu sana. Vitu vingine havihitaji hata kuambiwa. Ni kuangalia tu, tulishakuwa na wewe. Ni salamu tu za saizi basi. Muuzie nyanya tu inatosha. Lakini ndio mko close hivi. Wamesemaje huko kanisani? Wanasema hivi na vile. Utarudi tu. Nitaanza kuwataja hao mashoga wa watu hao. Kama wanavyotaja wachawi, hao nao niko karibuni kuanza kuwa na wapesa. Kanisa lazima tupuruni ili tupate kanisa sawa sawa. Hatuwezi kukaa tu tunataka ni watu wengi. Wa nini? Utakuwa na magugu tu yatakusumbua. Tafuta watu wanaoenda mbinguni. Watu wengi ndio wanaroga, wale wazuri wanarogwa na watu wabaya. Ukienda kwa mtu kama huyo atakuambukiza nini? Biblia inasema wazi kwamba, inazungumza wazi, gloves nyeupe haiwezi kubadilisha dimbwi la maji, ila dimbwi la maji linaweza kubadilisha gloves iliyokuwa nyeupe ikawa nyekundu. Kwa hiyo wewe ukienda ambao unasema ni mweupe, yule ndio anaweza kukubadilisha upesi.
Kuliko wewe unavyoweza kumgeuza yeye. Maneno yake yale yanakufanya na wewe unakuwa jeuri kama yeye, unakuwa muovu ni kama yeye. Ndio maana natakiwa kumtenga. Kuwe tu na sababu zile za lazima. Lakini unaenda kuangalia shoga kutembea kwa huyu ambaye alishafukuzwa, unatafuta nini? Mshike jirani yako mwambie hasa wewe. Waone hapo wanavyojificha, ni kama wachawi tu. Na mchawi na wewe ukimwambia na yeye anageuka. Yaani anataka kabisa ni watu wamjue. Ni kama vile wewe ambaye umeenda, ambaye ninawajua hapo, hamtaki niwataje, mnaomba na Mungu nitoke hapo, huyu bwana aendelee. Yaani hapo ulipo unajificha, na waona kabisa wote mnajificha, yani mnaomba mchungaji atoke hapa haraka, leo nitapata aibu. Niendelee nisiendelee? Naam. Kwa hiyo be careful, be very careful. Ukishakuwa kwenye uchawi utapata shida tu. Ukitafuta utajiri huu utakuletea madhara. Mungu ameliachia la Anderson ili wote muone. Sio kama Mungu anashindwa kumtoa, amemwacha tu. Namshukuru na babake naye ni mtu wa imani sana. Ni ngangari. Amelichukua kama changamoto ya maisha. Nimshukuru na mama naye sasa hivi angekuwa analia kilio cha mbwa, lakini naye amelichukua kama changamoto ya atamrudisha Anderson siku moja. Hapa hapa atarudi kabisa. Lakini mjifunze nyinyi mnaokimbia kimbia, mnaambiwa neno la Mungu amsikii. Baba yenu akiwaambia kanisani amsikii, ni wajuaji sana. Mnaenda kwa walio waasi ndio mnakaa mnasengenya, mkija hapa shalom. Yatawapata hao walioko tayari, wanaweza kuwaingiza, wanaweza kuwapa dawa. Mtarudi hapa mko kama vibudu tu. Wale ndio watasababisha muache wake zenu, muache waume zenu wale. Tulia kwenye zizi. Kaa kwenye kiota. Kaa kwenye banda. Huko nje kuna mwewe watakuchukua. Mwenye masikio. Matajiri hawa wana shida, hawana amani, wanaua familia zao zote, wanazila mpaka zinaisha. Watoto 9 wanabaki wawili, na huyu aliyebaki naye ameoa mke, mtoto anatakiwa kuliwa. Yule kadi unavyotoa sadaka kiwango hiki cha watoto 7, cha watu 7, of course unakuwa na nguvu ya kishetani ya juu sana. Kadri unavyotoa sadaka ndio shetani anakuongezea power. Iko nguvu kwenye utoaji. Hata katika mambo ya kiroho, kadri unavyotoa mbele za Bwana, kazi ya Mungu inafanyika. Mungu kufunika kwa namna nyingine isiyo ya kawaida. Tofauti na mtu ambaye ni mgumu katika kutoa. Sadaka huleta kibali, sio tu upande wa ibilisi, lakini na kwa Mungu pia. Alipomwambia Ibrahimu akujaribiwa kwenye eneo lingine, alijaribiwa kwenye eneo la kutoa. Mtoe mwanao wa pekee, sadaka yenye kibali. Alipokuwa radhi kutoa, Mungu akasema kwa kuwa kunizuilia mwanao wa pekee, basi baraka zote zitakuja kwako. Sadaka huleta kibali. Iwe ni kuzimu upande wa shetani, ukitoa mtoto ukapeleka mwingine. Ndio unasikia aliowataja hawa wanamuziki wametoa makafara, wana vipawa kubwa ya kuvuta watu, lakini angalia anahangaika ni kwa sababu hatujui siri zake za, lakini huhangaika kweli, hawa hawalali usiku. Naam, nilikuwa nataka nizungumze hivi, niweke hadithi kuwa sawa sawa, sio ufupi, kuwa sawa sawa. Hadithi bado ni ndefu. Sasa endelea pale ulipoishia. Shughuli hizi mtoto wako naye yule kaka yako akakwambia naye nina uwezo wa kumtoa, ukaona sasa hapa nakufa. Endelea.
Akasema hivi, yeye kilichobaki ana uwezo wa kutoa mwanangu kafara, kwa sababu mimi naenda naye kinyume, kwa sababu sitaki kujiunga naye tukaingia kwenye chaki. Nikazunguka kwa waganga wengi sana, nikakuta neno ni ile ile. Ndio nikajiuliza cha kufanya, ikashindikana. Nikaamua cha kufanya, bora nitafute ushauri kwa watu. Nikaenda nikamuuliza mzee mmoja. So mmoja akaniambia, lakini wewe mbona usiende kwenye kanisa ukaombewa? Nikasema mimi baba yangu nimemkuta akanyagi kanisani. Kwetu hakunaga mtu anayekanyaga kwenye kanisa. Mimi sijawahi tangia nizaliwe, sijawahi kukanyaga kanisani.
Sasa niende kanisani nifanyeje? Wala sisi tukionaga warokole wanavaa, watu wanasema kwamba sisi tunaenda kanisani, tunawachekelea sana. Tunasema warokole wengi ni wamaskini, kwa sababu huwezi ukakubali kuishi kwamba mimi nitakuwa mrokole, kwa sababu unakuwa mrokole, huwezi kuwa mrokole hauna mali. Sisi tuna dini na nini? Na mali. Kweli. Sasa kitu kile kule ikanichanganya zaidi, ndo nikaanza kuwa brother anakuja ananipitia, tunahama hii asali tunaenda kwenye asali nyingine. Na kiunaye tukifika kule kuna shara zetu tunazotumia. Maana yake mimi kuna watu wengi sana ambaye ni matajiri, ambaye nawajua wengi wako sehemu kama hizo kwenye asali nyingine tofauti na hii. Na kule kuna ibada kuu. Ibada lipo la kila Ijumaa kuna ibada, na hapo maziwa kuna ofisi, na hapo juu kuna ofisi, hapo stendi maziwa kuna sehemu moja wanaita maziwa ukiwa Nkwenda kuna ofisi, na hapo stendi kuna ofisi, stendi ya Murushaka.
Wapi? Nkwenda, sawa. Stendi ya Murushaka.
Ofisi ni nyingi kweli, nyingine iko hapo Kayanga.
Karibu na benki.
Sasa ndo nikaamua kufanyaje? Kuangalia, nikashindwa cha kufanya. Lakini pakatokea baba mmoja ameokoka. Kaniambiaje? Akaniambia wewe uende kanisani wakuombee. Ukienda kanisani wakakuombea matatizo yako yatapungua. Sasa mimi nikajiuliza, kwa sababu mimi nikiwa na wananipitia naenda hiyo sehemu, maana yake tunaenda, tukifika kule unaweza kukuta kwamba kwenye mwili wamenilisha madawa, nimeongezewa madawa. Maana yake nikaona kwamba nikienda kanisani wakiniombea itakuwa hatari. Maana yake mimi nilikuwa na uwezo wa kwamba nikibishana na mtu halafu nikamshtaki, nikabishana na mtu tu nikamshtaki, kitendo cha kuamsha mkono wangu hivi nikamfuata akamnyoshia mkono hivi, hali
Halali.
yani aweza akapumua,
Unamnyoshaje?
namnyoshia hivi mkono hivi
Hivi. Okay.
Basi sasa nikaangalia, nikafanya
Hebu ngoja, unamnyoshaje? Mnaona vizuri? Hebu tuweke vizuri tuone. Unamnyoshaje?
namnyoshia hivi, unaweka mkono unanyosha hivi,
Endelea kuweka hivyo. Unaona? Unaona eh? Aha.
lakini au ukiona vimechanganywa unafanya hivi au unafanya hivi, au ukiona kwamba anaweza akagundua unafunga hivi, unafunga jicho moja hivi.
Ikikuchanganya unafanya hivi. Aha. Ah.
Basi ukifunga hivi jicho moja ukainua huku vidole viwili, ni nembo kuu sana ya Zurufa. Maana yako unakuwa umeshapata msaada kutoka kwa Zurufa
Ya kumshughulikia hiyo.
ya kumshughulikia yule. Sasa nikaangalia, nikaamua niulize kwa huyu mtu ambaye ameniambia kwamba unaweza ukaokoka maisha yako yakaenda vizuri.
Ngoja kidogo kabla hujaja hapo. Uko na wewe ulishajiunga.
Mimi kule walishawahi kunipeleka, wala sio siku moja wala sio siku mbili.
Ukawa mshirika.
Ninaenda, nafika kule, naenda kuzimu.
Kuzimu. Mnaingiaje kuzimu?
Siri ya kuingia kuzimu
Mnatupa yai, mnainama, mnafanyaje?
ni hatari.
Malango mnaingilia wapi? Kaburini au wapi?
Malango ni mengi sana, kwa sababu kuna kitu ambaye wanaitaga mareruni. Mareruni ni kitu ambaye kama wewe wamekuchukua kuzimu, kwanza wanakupitisha kwenye hiyo sehemu. Unatoka hapa, kuna sehemu moja unaenda, hata ukienda hapo kwenye mto wowote ambaye unaonekana kwamba maji yake hayakauki, unakamata yai lolote lililoachwa kuku, lile ambaye nasema kwamba kuku imelitaga lakini halifanyi kazi,
Ya Ibiza.
hilo ndio mnaitumia kuingilia kuzimu. Tena kuzimu kuna nguo zao ambaye wanatumia zinaitwaga kaladi. Kaladi ni ile nguo ambaye kama ulishawahi, kuna mziki fulani uliyepigwa Diamond, hizo nguo zimevaliwa, mtu anafanana, yani ukikutana na mtu utazani umekutana na pembe fulani au na jini fulani. Kuna mziki fulani wa Diamond unasemaga kwamba unaambatana na mziki wa Kanyaga, lakini kwa mchezo yao waliyecheza kuna nguo ziliyeshiriki kwa kuvaliwa, ndio nguo wanazotumia ile sehemu. Na kwa jinsi mimi ambaye niona kwamba hivi vitu vinaweza vikaniingiza kwenye matatizo, Kikosi chote ambaye brother anatumia, sisi kikosi chetu chote ni kikosi ambaye kwamba kuna matajiri, hakuna mtu maskini hata mmoja. Lakini mimi kitu kile kuja kaniogopesha zaidi kwangu, kama kwangu nikilala ndani unaweza kushitukia mwanamke ananiuliza anasema, lakini wewe umelala wapi? Namwambia sikuwa ndani. Mwambia ndani au muda mwingine naweza kushitukia kama saa 8 niko nje, mwanamke yumo ndani. Au muda mwingine mwanamke anafungua asubuhi, mimi sipo, lakini nguo kila kitu ziko hapo. Unaona, mwanamke ananiuliza anasema, wewe ulikuwa wapi? Hata kuingia mbona sijakuona. Sasa nikaamua kwamba hili swala sitaendelea kufanyaje kulificha, kwa sababu napofikia inaweza ikanigharimu.
Hakukuwa na vitu unavisikia vinaongeongea usiku, shughuli shughuli,
Kama
yani kama watoto wanaongea usiku manane, panya zinapita, kuku zinawika.
kwa kweli kwenye jambo naye bidi ni kitu cha kuombea kwa kweli, sio utani wala nini. Watu wote ambao wanatolewa kafara wapo, na shughuli ambaye zinaenda kufanya kule ni shughuli nzito sana. Yaani ni kazi ambayo hujawahi kuifanya kwenye maisha yako. Alafu kwenye nyumba, kama kwenye nyumba mwanamke wako bila kumshirikisha, kama mimi kuna kitu fulani kinayeniandama, anaweza akashindwa kuelewa, kwa sababu hauwezi ukaishi ndani wala huwezi ukawa na imani, wala mwanamke hawezi akakaa siku mbili tatu bila kuugua, kwa jinsi wao wanavyotaka wao. Kwa sababu kuna sehemu unafika sehemu unapungukiwa, bwana tumekuja tumepungukiwa kitu fulani, unabidi ugaramikie wewe kutoa kwenye yule mwanamke kufanyaje, kuwapa damu ile ambayo wamepungukiwa, au bwana tunahitaji hiki na hiki. Sasa mimi ndio malipo nimeamua kwamba mimi kwangu ninapoishi na familia yangu nimepaogopa mpaka nikaamua kweli kwamba nipakimbie, kama ni kuokoka niende nimkabidhi Mungu maisha yangu, niangalie kama anaweza akanisaidia. Kwa sababu kweli mimi nikiendelea kuishi kwenye yale mazingira, mimi hapa ningekuja na mke wangu, lakini nilikuwa sina hela vizuri yaweza kunitoa kule kunifikisha wapi hapa. Halafu na kaka najua kwamba kila kitu ninachofanya anafanyaje, anakijua. Sasa kule kwetu kuna makanisa, maana kuna sehemu moja hapo nkwenda kuna kanisa, lakini nimeogopa kwenda kwenye ile kanisa, kwa sababu nikienda kwenye ile kanisa nikaombewa halafu nikatoka pale, kwa sababu siwezi mimi nikaombewa nikakaa hivi, sababu nikiombewa nitaongea mambo mengi sana ambaye ninaweza nikashindwa kuyatamka kwa mdomo, au naweza nikashindwa kufanyaje kuyaongea. Ndio malipo nimeshindwa, kwa sababu pale ningeenda nikaombelewa pale ingekuwa tatizo, wala nisingekuwepo. Maana yake mtu ambaye ningesema wote wako mazingira yale yale, maana yake wasingeniacha mpaka wangeniua.
Ni kweli. Kwa hiyo kuna washiriki wengi sana humu mjini humu kwenye chama hicho, na ndio matajiri wamejenga nyumba lakini hawazikai.
Wengi sana, wengi mno, yani watu wana majumba tena kama baba zao wanamuua, wanamuweka ndani. Maana yake baba yako anakuwa haruhusiwi kumpeleka kule kwenda kutumikia, anakuwa anatumika kwenye kazi za ndani. Na
Kwa hiyo wengi wanaokufa wapo wanaenda kufanya shughuli huko kuzimu.
wanaenda kufanya shughuli tena, wakifikia muda wanakufa mara ya pili.
Ndio, ndio, ndio.
Wanakufa mara ya pili, wanaenda hapo, wakifa mara ya pili hapo wanaenda moja kwa moja,
Wanaenda sasa moja kwa moja kwenye hukumu. Kwa sababu kifo cha kuchukuliwa hapo inaonekana umekufa, lakini unaenda wapi?
unaenda kuzimu kufanya kazi.
Mpaka umalize miaka yako uliyopewa duniani kuishi.
Yeah.
Ikiisha ile unakufa huko, unaliwa nyama, unaondoka zako.
Basi kwa sababu yule kaka akanifuata akaniambiaje? Akaniambia bwana, uende ukaombewe kwa sababu umehangaika mno, bora uende uombewe. Nikamuuliza sasa nitaenda kwenye kanisa gani niende nikaombewe? Kaniambia utoke hapa uende Kayanga. Ukifika Kayanga ulizia mchungaji Magezi.
Ukifika stendi watafanyaje? Watakuelekeza. Basi mimi nikamwambia mwanamke, bwana wewe unaangalia matatizo ambayo tunayo. Tena nimeshakwambia kwamba 1 2 3. Ukicheza umeenda, tuende tukaombewe. Alafu tukiombewa tutafute sehemu ya kuishi tofauti na haya mazingira. Tubadilishe, tuanze maisha mapya, tuache vya kutegemea hawa kwa sababu ni matajiri, kila kitu kweli wanatoa. Lakini tusituwategemee kwa sababu mimi nimewaasi. Akaniuliza umewaasije? Nikamwambia mimi jinsi wanavyotaka kunipeleka. Nikamwambia si unaona kama kwetu tulikuwa watoto wangapi? 9, tumebaki wawili. Lakini wewe siri hapo hujui. Wewe ungekuwa unajua kwamba kitu kinachofanya haya mambo ni nini, usingekuwa unauliza wala humo usingeishi. Sasa ngoja mimi nitangulie, niende nitafute nini msaada. Nikishamaliza kupata msaada nitakuja tufanye utaratibu wa kufanyaje, wa kuhamisha haya mazingira, tuhame tuende tuanze moja. Ndio mwanamke nikamwacha, nikaamua nije moja kwa moja mpaka kwenye ile kanisa. Nilipofika pale kanisani nikamkutana kijana pale.
Wapi huko?
Kwenye kanisa la Magezi. Nikamkutana kijana pale, nikamuuliza, nikasema bwana, mimi nimekuja hapa nahitaji msaada. Msaada wangu nina matatizo. Akaniambia unaumwa? Nikasema hamna, nilikuwa nahitaji mchungaji nimuelezee, niangalie kama atakavyoniombea. Kaniambia mchungaji hutamuona. Kama unataka umuone mchungaji ununue bango, utoe shilingi 10,000 tukupe, ununue bango. Ukishamaliza kununua bango ndo unamuona mchungaji. Nikamwambia ndio ilivyo. Akasema sasa mimi kwa sababu utaratibu wa warokole sivijui, wala mimi hakuna mtu anayeweza kuniwekea mkono, kwa sababu sisi kwenye vya kusema kwamba ni wachungaji wanakuwekea mkono unapona, unasema mchungaji akuwekea mkono anakuongezea mapepo. Maana yake sisi hatujui nini? Hatujui utaratibu wa kanisa wala dhehebu lolote. Basi nikaamua nirudi kwa yule mama nimuulizie. Yule mama nirudi ndipo nikakuta yeye ni jirani yako wewe na namba yako ya simu anayo. Basi akaniambia bwana, wewe Mkayanga wewe ni mwenyeji. Nikasema humu sipajui, lakini nimekuja kwenye shida, lakini sijamuelezea na shida gani. Akasema natafuta mchungaji. Akaniambia kule hawajakupa msaada. Nikasema hamna, kule wameniambia kwamba niwape 10,000, mimi 10,000 sina. Akasema Akasema sawa, ngoja mimi nichukue wapi? Kwa mchungaji. Nikamuuliza huyo mchungaji hataki hela? Akaniambia hamna, huyu hataki hela, ni jirani yangu. Akakamata namba ya simu akakupigia. Simu ikaita hujapokea, akaacha. Alipoacha akaniambia twende stendi. Tulipoenda stendi akamata ile, akamata shilingi 500 akampa mwenye gari, akamwambia mchukue mpaka kanisani kwa mchungaji fulani. Kwa mchungaji Robert. Ndio nikaja nikafika hapa. Sasa nilipofika hapa, nikaangalia nikashangaa, nikasema kumbe watu wanaendaga kanisani wanajaga hivi. Nikaamua nisimame kule nje, nikamuita huyu baba. Huyu baba nikamuelezea, bwana, mimi na shida moja, shida yangu nataka nione na mchungaji, niangalie kama naweza kupata msaada, kwa sababu mimi shida yangu ni na hii. Maana yake hapa nikizembea, nikisema kwamba nisiokoke, nikae kwenye maisha ya kawaida, kuna hatari ya kwenda mke wangu. Maana yake taarifa ninayo kwamba huyu mtu anabidi auawe tena kweli, wala hauna uwezo wa kuwabishia. Wakisema ni kuua ni kuua kweli, wakisema ni kuacha wanaacha kweli. Basi ndio nikaamua nifanyeje, nimuelezee. Nilipomuelezea nikamaliza, akaniambia nenda ndani au ukae kanisani, nitakuja nifanyeje, nimkuonyeshe aje akuombee.
Sikiliza hapo kidogo. Ameenda kwenye makanisa haya, wanamtakisha shilingi ngapi? Amekuja kama kanisa sehemu ya makimbilio, kabano na mashetani, sehemu ya makimbilio kwa wachungaji, nao wanataka nini? Akarudi. Kama si mwanamke Msamaria kumpeleka, kumpa 500 kwamba nenda nitakuelekeza mahali sahihi. Alikuwa anaenda mahali ambapo amepotea, na Mungu kaachia ili kusudi arudi pale amuelekeze mahali ambapo ni Lakini kamtumia mtu ambaye ungeweza kufikiri ni punda.
sahihi.
Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote yule.
Tukishindwa kuwatafuta watu, Mungu atachukua mataifa waelekeze watu wake kwa Bwana. Ndio maana lazima tuzunguke, lazima tujitangaze ili watu watujue. Usiishie tu ndani. Nani anakujua hapo ulipo? Watu wakipata shida wanataka kusikia nani anaombea. Yule mama kwa kuwa ana taarifa sahihi akamwambia yule mchungaji hataki pesa, twende. Ndio kisa cha huyu bwana kuja kufunua mambo yote ya ibilisi hivi. Piga makofi mbele za Bwana. Hajawahi kukanyaga kanisa lolote. Alibadilishwa dini akawa Muislamu, akawa huko anajua hayo. Familia yake wote wameliwa, mbaki yeye na ndugu yake. Ndugu yako mwingine yuko ndio wewe na huyo ambaye amejiunga.
Yuko nyumbani.
Mbaki wawili tuna wewe ndio huko hatarini, akumalizie kabla yeye zamu yake haijafika. Akimaliza huyu na wake zake, anafuata anachukuliwa huyu. Amen. Mtu kama analala mtikise, mwambie asimame kwa amri ya mchungaji, simama juu. Unasema hivyo kwa amri ya mchungaji ufanye nini? Akikataa wewe nionyeshe hapa, ifanya hapa. Sikiliza. Wachawi wameshaturoga, unakaa na wachawi wanakupulizia kadawa, tunasinzia muda wote. Sikiliza, wamebaki wawili, huyu aliyejiunga na huyu ndiye amebakia naye, mke wake naye yuko hatarini kuondoka. Umesema unaitwa nani?
Mimi nilikuwa naitwa Naziru Hussein Mohamed.
Naziri Hussein Mohamed.
Mohamed.
Sasa nakuombea hapa, huyo anayetaka kuchukua mkeo Freemason atashindwa, na huyo hata kuona, hata akituma mapepo yake Bwana Yesu atakufunika. Ama kule uliko na mke wako, sogea mahali ambapo kuna kijito cha maji ambacho hakikauki, ni hapa. Ulisikie neno la Mungu, ujifunze maneno ya Mungu, utashinda kabisa kila kazi zote za giza. Na ni vizuri ukafanya maamuzi upesi iwezekanavyo, lakini bado kwa sasa damu ya Yesu itakufunika. Baada ya sasa utakuwa na nguvu kuliko ndugu yako. Atajaribu, wewe unasema tu kwa jina la Yesu, choma, kazi kwisha kabisa. Amen. Jina la Yesu ulikuwa ulijui, lakini lina nguvu kuliko Freemason. Jina la Yesu lina nguvu kuliko wachawi. Jina la Yesu lina nguvu kuliko watu wote wanaozunguka. Kwa sababu watu wanakuwa wajui upande wa pili wa Yesu, ndio maana wanafikiri shetani ni ana nguvu sana, wanaogopa uchawi. Huyu amejiunga Freemason, huyu ana dawa hizi na zile. Hata ungeona ana dawa kama studio, wewe ukiwa na Yesu unamgaragaza chini. Ukisema tu maneno mawili kwa jina la Yesu, ile iliza anaikamata inadondoka, na kamata inadondoka. Anajaribu kula maharage yanakataa. Ukishakuwa na Yesu, wewe ni more powerful kuliko kadi zote za giza. Usiogope kwa jina la Yesu. Usiogope kwa jina la Yesu. Usiogope kwa jina la Yesu. Kwanza kabisa chagua jina ambalo utaondoka nalo hapa, achana na jina hilo.
Kwa hiyo mimi baba ningeomba uniite jina lolote.
Jina lolote.
Lakini hilo jina la Naziru, hilo jina la Naziru nilitoaga kwenye kikao cha kuzimu. Maana yake ni majina ya kubatizwa kuzimu. Maana yake kule majina yao mengi ni ya Kiislamu.
Okay.
Na wale wa kule siri yao kitoboa mpaka ufe.
Okay.
Sasa ningeomba mimi kwenye mazingira yangu kule ningeomba nitokepo kabisa na familia yangu, na familia yangu nilete hapa waiombee.
Sawa sawa.
Alafu nitafute sehemu ya kuishi nyingine. Alafu wale, kwa sababu najua kwamba nikiishi pale kwangu, kwa sababu matajiri wanakuja wanaingia kwa jinsi kwa uchawi tunayetumia pale. Kwa sababu pale tunapotumia uchawi pale kila kitu wanajua. Maana yake mimi kama ndugu yangu anaweza akawa hapa, si niko hapa nimesimama, Yeye akaja kama hapa tukashiriki chakula na mke wangu na ndugu yangu, lakini mke wangu hamuoni.
Mnakula wote kwenye sahani.
Tunakula wote lakini hamuoni. Unaona, lakini mimi namuona. Wala ana uwezo wa kutoka hapa akaenda kwake akamuita baba akaja wakaongea wakapiga story.
Baba yake aliyemuua.
Unaona. Sasa naona kwamba yale mazingira yangu, yani haya maneno niliyotamka hapa, yale mazingira yangu.
Usiogope, ni kwa sababu hujajua upande wa pili wa nguvu za Yesu. Usiogope, yani jina la Yesu hapa hatutumii nguvu kubwa. Hakuna vikao vya kukuzindika. Unaokoka tu hapa tayari unapewa amri na mamlaka. Ukishaokoka unapewa amri ya kukanyaga nyoka na nge, ya kukanyaga kazi zote za shetani, ya kukanyaga kuzimu. Amen. Jina lako utaitwa Zablon.
Zablo. Amen.
Ndio jina lako. Zablon ni mtoto wa Ibrahimu. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na semina hapa, tutakubatiza hapa kwa jina hilo la Zablon.
Amen.
Sasa jambo la kwanza ni kuokoka. Piga magoti. Piga magoti.
Lakini nilikuwa nataka niwaambie kitu. Lakini sisi kitu kinachofanyaga kwamba mtu uogope ni kitu kimoja. Manake wachungaji wengine mbalimbali wanashiriki kwenye vikao vya Freemason.
Unawaona kule
Na waona tena na wajua.
na unawajua.
Na waona tena na wajua.
Na unawajua. Wakija wanafanyaje kule? Tutueleze pia hiyo siri.
Wakija kule cha kwanza wanaomba nguvu. Cha pili kuna mafuta fulani wanaitaga mafuta ya Pemba, wanatumiaga Waislamu sana hayo mafuta. Cha tatu wanawapa kule vitambaa vyeupe. Vile vitambaa vyeupe vina alama yake, anayetumia ile alama yake anaitumia kwa kutumia hivi. Kile kitambaa kifanya hivi, kanisa anajaza na watu anayeombea akimpungia tu kile kitambaa anakuwa na nguvu ya hatari sana.
Chini.
Na hiyo nguvu wanaito, na hicho kitambaa wanavikalisha kwenye chini ya sanduku la damu. Maana yake kule kuna matenki ya damu.
Kwa matenki ya damu.
Na vile vitambaa vinatoka hapo kwa ugawia wachungaji. Tena wachungaji ambaye wengi wanatoaga nguvu kule kuzimu.
Kuzimu. Wanapewa vitu gani vingine?
Na kingine wanachofanya, lakini wenyewe wakija kule, wakija kuomba nguvu, kweli unakuta makanisa yao yamfanyaje, yamejaza watu.
Yamejaza watu.
Lakini kwa shughuli wanayefanya wakiwa kanisani ni wachungaji, lakini wakiwa kuzimu ni wachawi.
Ndio.
Tena wanakuwa wanatumia nguvu nyingi. Sasa ndo malipo mimi ndo malipo nimeamua kwamba ngoja nitafute kanisa ambaye naamini kwamba ili kanisa linaweza likafanyaje nikaokoka, kwa sababu kwenye makanisa mengine kuna wengine ambaye nawajua, unaona, ambaye wanaenda kule.
Kaokoka kabisa. Ndio.
Tena wakiwa kule wanawaambia kwamba mtu usiende kumwombea bila kitambaa. Maana yako unasimama pale unakamata kile kitambaa ndio unampiga. Kitendo cha kupigisha kile kitambaa anakuwa amekuvuta wewe, nyota yako ameichukua kuzimu. Maana yako unakuwa unafanya kazi miaka hadi miaka, haupati hela, bora yeye anatajirika. Maana yake nyota zake yote anaichukua kule kuzimu.
Sikiliza hapo kidogo. Mmemsikia huyu bwana? Wachungaji, ninachoshinda linazungumza hapa, huyu anakithibitisha hapa. Wachungaji wengi wanaenda kupata nguvu zao wapi? Wanarudi na mafuta, maji, vitambaa, pete, shanga za kwenye shingo.
Wana makofia, wanatumia macho ya kichawi. Shetani ana vitu vingi anavyowapa, alafu sharti mojawapo awahubiri kuhusu utakatifu. Kwa hiyo wanahubiri miujiza tu na hawamtaji Yesu. Wakati mwingine wanaweza kumtaja, lakini katika namna ya kuzugazuga. Amen. Inatajwa Yes badala ya Yesu. Badala ya kusema Jesus wanasema Jesu. Sijui nini. Wana lugha zao zingine. Kuna mahali pengine anatajwa Jesu, anatajwa Jesus, anatajwa nini na kadhalika. Lakini wao alama kubwa, achana habari ya jina la Yesu, maana Biblia inasema watafanya ishara kwa jina. Achana habari hizo, anaweza kutaja hata Yesu, it's not an issue. Hapa ahubiri habari ya utakatifu. Wanawake wanaingia na mipasuo na masuruali na mawigi na nguo wamebana vikwapa, wana nguo, wanaingia kanisani na nguo za uchi, wala pastor ashughulike na vitu hivyo. Yeye anapiga dance, watu wanaserebuka tu. Akimaliza anataja andiko moja la Biblia, ni saa ya unabii. Wanaanza kutabiriwa, wanaanza kuonekana kile. Na watu kwa sababu ni wagonjwa wanakimbia, kuna wengine wanashinda kwenye ma TV hayo. Mahali popote unapohubiri maji, ukiona maji, vitambaa, sijui vitu gani, mikufu, shanga, usiangalie hata TV zao, kimbia. Usitune hiyo TV, funge. Vile unavyovisikia ndio vitaathiri, ndio vitaaffect. Taa ya mwili ni jicho, unachokiona ndicho kitaingia kwako. Ukiona mwanamke anaomba anatirika, lakini ana mawigi, na wewe utaona hamna shida. Ukiona watu wamevaa masuruali kanisani, na wewe shetani anakuambia unaona hamna shida. Weka off hizo TV. Amen. Manyimbo haya, weka off radio yako. Ukiyasikiliza ya muziki ya dunia hii ndio itakuathiri akili yako, uwezo wako, utakuwa unaimba hayo, yanakuondolea uwepo wako na utumishi wako wa Mungu. Weka off. Amen. Vijana wengi leo wanaathirika kwa sababu ya mambo hayo, wanaelekeza ni kwenda kubeti. Leo vijana wengi wameishia kwenye kubeti. Hakuna hela kwenye kubeti, ni hasara. Shetani hayuko kukutajirisha. Mcheza kamari hayuko wewe kukuletea hela. Yuko akuibie, lakini kwa ujinga unafikiri yupo kukuletea hela. Shetani atafanya ni watu wawili wameshinda, lakini watu 10,000 wameliwa hela zao. Ni kweli? Ibilisi atawatajirisha ni watu maarufu 4 5, lakini wengi wanaoenda anaishia kuwachinja. Nyinyi mnabaki mnaangalia wale fulani kawa tajiri, nitakuwa kama huyo. Huwezi ukawa kama huyo. Utaishia kuwa familia yako na wewe mwenyewe utakufa, lakini humfikii huyo. Lakini wale anayewachagua kama sample anawaacha, wanaendelea kuwepo. Ni vizuri tukiingia kwenye makanisa, ma TV, ma radio, tujue kipi cha kusikiliza na kipi cha kutokusikiliza. Sio kile unachokiona kwenye TV kinafaa, na sio kile unachokisikia kwenye radio kinafaa kwa matumizi. Sio kila nguo inafaa kuivaa. Naongea na watu, ninaweza nikawa siongee na wewe, lakini yuko mtu naongea naye hapa ananielewa vizuri. Naongea na watu hapa, yuko mtu ananielewa hapa? Hebu weka mkono wako juu. Yuko mtu ananielewa hapa? Endelea kuweka mkono wako juu. Yuko mtu ananielewa hapa? Yuko mtu ananielewa hapa? Endelea kuweka juu mbele za Bwana. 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 Endelea kuweka mikono yako juu mbele za Bwana. Kama uko kwa YouTube, endelea kuweka juu mikono yako mbele za Bwana. Endelea kuweka mikono yako juu mbele za Bwana. Endelea kuweka mikono yako juu mbele za Bwana. Sema mimi naelewa. Sema mimi nasikia. Sema mimi naelewa. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo Zabuloni, kwa sababu umekuwa upande wa pili wa shetani, uelewi nguvu ya Mungu ya upande wa pili. Na ndio maana hata ulipoenda hujui kanisa gani, ulikuwa tayari kuingia kanisa lolote mradi wanaomba. Sio kila kanisa naloomba unapaswa kwenda. Amen.
Leo maredio mengi na ma TV wamedominate manabii wa uongo, ndio wanaosikika tu. Kwa hiyo na watu kwa kuwa wanasikia hayo na kuona hayo ndio wanaelekea huko. Ndio maana Kanaani tumenyanyuka na sisi tuwaeleze watu kitu mbadala. Tuwapelekee watu kitu OG, original. Sema amen kanisa. Sasa hapa sisi tunaomba kwa jina la Yesu. Hatuna mafuta hapa, hatuna maji, hatuna vitambaa, hatuna mikufu. Tunalo jina takatifu la Mnazareti. Kwa hiyo baada ya kuokoka Zablon, nguvu utakayoipata itazidi nguvu za watu wote uliowahi kuwaona na kuwasikia huko kuzimu. Unaweza kukaa hapa ukatetemesha kuzimu ikatetemeka. Kwa jina la wakaparaganyika kabisa, wasielewane. Kwa jina hili ukilitaja tu shetani uchemka kweli kweli. Tunayo hazina, tunacho kitu kikubwa, hatuna haja kuhangaika na mafuta. Tunalo jina la Yesu. Haya, piga magoti nikuombee. Weka mikono yako juu. Sema maneno haya. Bwana Yesu. Sema maneno haya. Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninatubu dhambi zangu.
Natubu dhambi zangu.
Kwa kumaanisha kuacha.
Kwa kumaanisha kuacha.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Nimekukosea.
Nimekukosea.
Nimekosa mbele zako.
Nimekosa mbele zako.
Na mbele za wanadamu.
Na mbele za wanadamu.
Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Damu yako.
Dara hapa.
Damu yako.
Damu yangu.
Damu yako.
Damu yako Inisafishe.
inisafishe. Inioshe.
Inioshe.
Sitaki dhambi tena.
Sitaki dhambi tena.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nakataa kazi za giza.
Nakataa kwa Yesu Kristo.
Nakataa kazi za giza.
Nakataa kazi za giza.
Pepo huwezi kwangu.
Pepo huwezi kwangu.
Majini hamwezi kwangu.
Majini hamwezi kwangu.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Nakataa kazi za giza.
Nakataa kazi za giza.
Nakana majina yote ya Muhammad.
Nakana
pepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pepo, majini, mwache mtu huyu. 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 Choma. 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 Choma majini. Choma mapepo. Choma majini. Choma majini. Choma mapepo. Choma majini. Choma kazi za giza. Choma kazi za giza. Choma kazi za giza. Choma majini. Choma mapepo. Moto wa Yesu. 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 Choma majini. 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 Choma majini.
Allah ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah Muhammadu Rasulullah, Allah la.
Katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Haya, mwinue, mwinue. Haya, Zablon sasa. Zablon. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Umerudi duniani, ulikuwa unapambana na nguvu za giza. Sema mimi ni mzima. Zablon, unaniona mimi?
No.
Unaniona? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Kama ni rudi, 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 nitazame mimi hapo. Unaniona? Unaniona? Rudi, tayari umeshapona. Tuliza munkari. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Zablon. Zablon.
No.
Ulikuwa unaona nini? Chezea ni jina la Yesu wewe. Amen. Zablon.
No.
Zablon.
No.
Unaniona mimi? Mimi nani? Mimi nani? Mimi ni nani? Unaniona mimi? Au bado unaona maluelue? Kipigo ulichopokea huko sio cha kawaida. Unaniona mimi? Unaniona mimi? Niangalie. Niangalie mimi. Niangalie mimi usoni, niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema Hey, yes, sema haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Yeah. Yes. Yes. Haya, Zablon.
No.
Sema Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Yes. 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 Zablon.
No.
Sema nimeokoka. Sema nimeokoka.
Nimeokoka.
Yes, umeokoka tena. Zablon.
No.
Ulikuwa unaona nini? Ulikuwa unaona nini?
Mimi. Kuna
Ulikuwa unaona nini?
Nimeenda. Nilipotoka hapa. Nikaenda. Nikarudi kwa wale watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi wakaniona. Wakanifukua, wakaniambia kwamba wanataka waniue kwa sababu nimeenda kuasi. Sasa wakawa wamenishika kunichukua kwenye nyumba ambaye sisi tunaingiamo kutoleamo kafara na swala la kufanyamo kwenye utoaji wa damu.
Sawa.
Nilipoenda kule katibu akasema amrudishe huyo mtu. Huyo mtu hatumtaki huku, mrudishe.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yesu ametamalaki. Yesu ametamalaki. Yesu ametamalaki. Yesu ametamalaki. Yesu ametamalaki. Yesu. Yesu ametamalaki. Yesu ametamalaki. Yesu. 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 Mfalme Yesu. Yesu mfalme Yesu. Yesu. Oh. Yesu mfalme, Yesu mfalme huyo. Ameshinda, ameshinda, ameshinda.
Sikiliza.
Haleluya. Haleluya.
Amen. Katoboa siri za shetani na shetani kamkataa, amwezi. Wakati tunaomba hapa kwa jina la Yesu, kule upande wa pili nao wanaomba na kukazana. Lakini tumeibuka kidedea. Tumeibuka washindi. Amen. Tuketi. Zablon.
Na
Kumbe katibu akasema
hawanitaki wanirudishe. Sasa kula ambaye nilikuwa nimeenda, wale waliokuja kunishika wakasema mbona huyu ametaka kutugeuka? Akasema ngoja tumuingize kwenye chumba ambaye tunawekea damu, maana yake kama tunageuka wachukue damu yangu wafanye watumie, maana yake waniue. Katibu akasema mmemleta huyo huyo hatumtaki tena, mrudishe. Sasa kwa kunirudisha sasa wakaanza kunikimbiza. Kaniambia rudi, rudi sehemu ulipotoka, rudi sehemu ulipotoka. Ndio nikafanyaje? Ndio nikajishtukia kwamba nimerudi hapa.
Umezinduka. Amen. Kwa hiyo Zablon, wewe umeshinda tayari. Wamekushindwa. Si nilikwambia jina la Yesu ni kubwa kuliko wao. Wamekushindwa, ina maana kama wangekuwa wanakuweza wangekuchinja huko huko. Lakini wamesema rudi, rudi, tumrudishe aliko.
Yaani yale mazingira ambayo walikuwa wamenichukua ndio mazingira wanapochinjia hapo watu kutoa kafara. Maana yake mpaka unaanza unapita kwa katibu, unaenda kwa mwenyekiti, unaenda kwa mwenye hazina, unaenda kwa msimamizi, ndio wanatolea kafara.
I say. I say.
Sasa ndo walikuwa wameshaniingiza kwenye chumba ya kwanza. Yule akageuka akasema, huyu hatumtaki tena hapa, mrudishe, mrudishe alipomtoa. Ndio nikarudi tena huko.
Amen. Ndio ukazinduka huko.
Ndio nikazinduka, ndio nikashangaa. Hapa nimezindukia niko wapi?
Kanisani.
Yaani nimeshangaa sana. Yaani
Umeona na jina la Yesu lina nguvu. Umelikubali. Hawata. Jamani, mtafuteni Yesu madam anapatikana. Muiteni madam anaitika. Acheni kuhangaika, hatukutumia maji hapa. Tumelitaja jina la Mnazareti. Yesu tu. Lakini watu wanahangaika na maji na sabuni na vitambaa na mikufu na nini. Makanisa haya namna hii tuyakimbie. Usishiriki hapo ibada hizo, utaenda mbinguni hapo, unapoteza muda tu. Unatoa sadaka zako na nini, unadhani unamtumikia Mungu, kumbe unajifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Tokeni huko. Ma TV na machannel haya msiyatazame. Ukiona maji, vitambaa, watu na mawigi, funga. Watakunajisi tu. Sikilizeni kilicho bora, kilicho chema. Watafuteni wako wahubiri wanahubiri vizuri, hawana makorokoro haya. Lakini watu wanahangaika na ma TV haya, siwezi kuyataja hapa. Lakini wewe mwenyewe unayetazama unayajua. Mtu mmoja ananipigia simu, sema baba, naomba uniombee. Nikamuuliza, wewe umepewa namba yangu, umeshaangalia channel ya Robert TV Tanzania? Akasema nimepewa namba tu. Nikamwambia nenda kaangalie. Maliza vipindi vitatu ama vinne, alafu ndio unipigie. Hivi hivi siwezi kufanyia huduma. Katazame kwanza uone upande imani. Na tunapotaka kuambia ndugu zetu, tusiwape tu namba ya mchungaji Robert wapige. Waelekeze waangalie channel ya Robert TV Tanzania kupitia YouTube. Watazame kwanza vipindi vitatu hata vinne ndio wanipigie.
Na ndio maana mtu akinipigia namuuliza swali langu la kwanza ni hilo. Namuuliza mama, anasema sasa kwa nini hujaangalia? Sasa baba, sisi hatujui chochote. Sisi tu kila tukituni channel tunaangalia yoyote ile toka asubuhi mpaka jioni. Tuko hapo tu tunaangalia. Nikamwambia sasa maji vipi? Oh, tunaangalia channel moja Ufaransa, bwana tuelekeza ndilo ambalo tunafuata. Nikamwambia siwezi kukuombea mpaka utakapoamua nini unachotakiwa kufanya. Vinginevyo hutajua muujiza wako umetokea upande gani. Unaomba huku, unaomba mizimu, unaomba nini, unaomba kile, unaomba kwa nabii yule, mara sijui nabii mkuu, mara sijui nani, unapoteza muda wako. Tutafute kitu kilicho bora. Amen. Mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo ni vizuri wewe ni mtazamaji mzuri wa YouTube, tune Robert TV, itakuwa ni kwa faida yako na familia yako. Lakini waelekeze wengine pia. Kwa nini? Hapo utasikia neno la kweli litakupeleka wapi? Swala sio maombi tu upone, upone. Sikiliza. Bado nashughulika na wewe hapa. Sikiliza. Nimetoa nafasi hapa ya kutuma picha, tunasema na tarehe 29 mpaka tarehe Agosti 2. Mtume picha zenu tuziombee. Nikatoa ile namba pale, lakini pia nikatoa agizo tuwaeleze watu 10 habari hizi za semina na kueleza umuhimu wa kuja kwenye semina pia, ama kuangalia channel hii. Na wengine wengi wamesema tumetii baba, tutafanya hivyo, tumeshaanza kufanya hivyo. Na wengi wameshatuma picha nyingi sana ninazo. Mmoja ananiuliza, je, tunatuma hizo namba ni za boxi ya kanisa? Tunatumaje ni picha? Ni ajabu sana. Hii inayokupa ni namba ya simu. Unaanza na 255 plus 255 alafu 717 02 3938. Unatuma hapo. Unatumaje? Unapiga picha kwenye mtu husika mgonjwa, mtu husika anayehitaji kuombewa, alafu ile picha unarusha online. Au unapiga picha yake kwenye picha kutoka kwenye photo ama picture ulionayo nyumbani kwako, unapiga kwa kutumia simu, alafu unatuma online. Mimi zitanifikia online, sio kwenye box ya, sio kwenye namba au kwenye box nyingine yote, nitazipata online. Lakini katika wote walionitumia nasikitika na naendelea kusikitika. Sijaona watu wanaoniambia muombee huyu ndugu yangu aende mbinguni. Nasikitika sana. Wote wanaotuma picha apone. Yeah, very good. Unasikitika wanaotuma hawaniambii baba, naomba ndugu zangu waende mbinguni, wasikose mahali pale. Maombi yangu waombee hata kama anakufa na ugonjwa, lakini aende mbinguni. Wengi wanaombea wapone tu, wapone tu, wapone tu. Wakipona inakuwaje? Mnaoombea wakipona hao wakafunguka, hamjawaombea ni kwenda mbinguni, wataongeza wanawake wengine, watapata ukimwi, watarudi viuno vyao vikianza kuzunguka, vitasumbua. Lakini imekataa muombee apone, muombee apone. Well and good. Lakini omba sana ndugu zako waokoke, wasikose mahali pale mbinguni. Na vile vile unasikiliza vipindi hivi vya Bishop Robert bure kule uliko Mashariki ya Kati, Ulaya, wapi, bure. Lakini kutengeneza vipindi hivi ni gharama. Mpaka sasa bado hujaona picha katika ubora, kwa sababu hatujapata vifaa fulani fulani, ikiwemo video mixer ambayo ina cost karibu dola 4,000, 3,000, angalau ya kiwango cha chini. Lakini ziko mixer mpaka dola 5,000, 10,000. Mixer tu inaweza kutoa kitu bora mpaka kule uliko ukaona katika ubora unaotakiwa. Sasa hivi tunafanya katika ubora wetu, ndio huo. Amen. Kwa hiyo tunaona ni picha ina mawenge na nini, ndio hivyo hivyo, lakini tunafanya vile ambavyo tunaweza kwa sasa. Wakati tukiomba milango ifanye nini? Ifunguke. Niwashukuru wale wanaochangia, kina Emmanuel, Maarifa, Zile Sweden kule Maria, na Norway kule, Arabuni kule kina Asile, wengi siwezi kuwataja majina. Niwashukuru sana. Kenya, niwashukuru sana. Lakini special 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 greetings, special thanks ziende kwa Ketule Mlingo kule Idaho. Amekuwa anajitahidi sana, kukuwa na uchungu, ukimsikia uchungu utafikiri yuko hapa. Anajitoa kwa kiwango kikubwa sana ili tufanikishe kazi ya Mungu katika kiwango cha juu sana. Atawakilisha wengine. Makofi kwa ajili ya hawa washirika wetu. Niwashukuru akina Batingoro, akina Lilian Nyota. There are so many, lakini kwa hawa watawakilisha wengine ambao nimejaliwa kuwataja. Lakini Bwana awabariki. Mmoja amesikia, nimefurahi katika wengi, huyu amesikia. Nimesema tuna kongamano, tuwalishe watu hawa, tuwape nauli. Yeye akasema, baba, naomba nijue kiroba cha mchele ni shilingi ngapi hapo Tanzania. Nikamwambia kiroba ni kama dola 40 hivi au 50. Mama mara moja akakata simu akaswitch, ikaja 100,000. Akanunua kilo 50 za mchele. Makofi kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Joel, yuko kule Australia. Usikose simu na hii. Hizi baraka ni za kwenu. Ngoja nikupe mfano. Nimeenda Amerika, watu walijitoa sana sana sana, kila kitu. Akawepo mtu mmoja anaitwa Simoni. Simoni huyu, Simoni Bwayo, aliwahi kuja tukiwa tunafanya mkutano Muleba. Anatokea Uganda. Wangapi wanamkumbuka? Ya, tukiwa Muleba tuna mkutano, alitoka na wanaye kutoka Uganda akaja, tukakubaliana pale, na ndio aliyenipokea pale Chicago, tukiwa tunaenda Marekani. Sasa ana uchungu sana mtumishi wa Mungu kweli na familia yake. Yani hata jana nimetoka kuongea nao, ni family friend, anasema, Baba Askofu, tumesikitika sana kwa corona hii, ulitakiwa mwezi uwe huku, na tunaomba safari hii hao watu hao wa Tanzania hao wa Karagwe wakuruhusu uje ukae mwaka mzima. Wangapi wanaruhusu niende nikae mwaka mzima? No one, nobody. Anasema uje ukae mwaka mzima hapa. Kule kwa kuwa wana walimu sana, wewe njoo tukae hapa na sisi tukarabati tuwe kama wale. Jana tu nimeongea naye muda mrefu sana. Lakini alichofanya Simon, tulikuwa tuna akasema, mchungaji, kama una deni lolote umeliacha hapa, mimi nitalilipa, nitalibeba. Kwa hiyo kuna mahali tulikuwa tumenunua vifaa huko, tukawa tumechukua hela mahali, yeye akazilipa, akalipa dola 1,000. Dola 1,000, dola 1,000 ni zaidi ya milioni 2 za Kitanzania. Alizilipa, akatufanyia fadhili kubwa, akatupeleka yani kilo sijapata ona. Kule kwa kweli ziara yangu ya Amerika ilikuwa ni ya kushangaza sana. Watu wanalipa gharama kubwa, wanaweka mafuta kwenye magari, unatembea unakotaka, unapelekwa kila mtu anayekupokea ni shangwe, ni full shangwe. Kila mmoja ni mfadhili, ni karibu karibu baba, tunakuona kwa YouTube, tumekuona uso kwa macho, usitoke hapa. Nimwambia nakaa siku moja, wanalalamika kweli. Nikaenda South Dakota, mji mmoja unaitwa Sioux Falls. Sioux Falls. Mama yule anaitwa nani yule? Josephina. Josephina na mke wake anaitwa Elikana. Walitufanyia fadhili za ajabu sana. Josephina na moyo ule wa sijapata ona. Anasema mimi ndege nitalipa mimi. Ndege yote ya kutoka nilikokuwa kwenda South Dakota ni yeye.
Yuko mtu kama yule dada wa Georgia, anaitwa nani yule? Johari. I will never forget Johari. Kipekee akasema utakuja hapa, lazima ufike hapa, iwe mvua iwe jua, mimi nitafanya lolote lile kwa nguvu zangu. Yani nafanya do or die, yani kuishi ama kufa, lakini lazima ufanye nini? Huwezi kupima. Siwezi kusimulia yote nikaimaliza. Na ndio maana mpaka leo nitaendelea kufanya nini? Ukinisikia kwa siku moja kwenye ibada huwezi kumaliza simulizi zangu. Na hata sasa sijamaliza. Ninayo mengi lundo. Lundo. Na siwezi kuwataja wote kwa mara moja wakaisha, otherwise nitazungumza asubuhi mpaka jioni. Lakini Mlingo kutoka Idaho na wengine wengi siwezi kuwataja, ni Wakanani. Yani watu ni Wakanani sana, wanapenda, yani kama ingewezekana wabebe kwaya yote waipeleke Amerika kabisa. Wako watu hata hivi sasa wanapiga simu, wamedhamiria Canada, Australia, wapi, Uingereza, Belgium, Australia, Swiss, wapi kwa napita ni Swedish, Norway na Sweden. Wanapiga simu mpaka leo. Walisubiri tutakuwa Ujerumani, walishajiandaa kuruka kuja pale Ujerumani. Ugonjwa umetufanya tusiende. Lakini niwashukuru sana, niko hapa kwa ajili yenu. Niwaombee kwenye kongamano hili. Tafadhali tumeni picha, tumeni na nini? Tumeni picha zenu za wagonjwa wenu, tutaziombea. Nitakuwa na maombi maalum tafadhali, na picha zote mnaonisikia kwa radio zitumeni. Na wewe ulioko hapa, picha ya mgonjwa wako itume. Kumbuka hii siku ya semina ni kisima kinabubujika maji. Kwa hiyo usifikiri tu ni wale, na wewe ichukue kama siku yako, siku ya semina. Jifunge kibwebwe kupokea muujiza wako. Utarudi nyumbani unacheka katika jina la Yesu. Kama umenizoea sawa, lakini usimzoee Yesu. Anaweza kufanya makubwa ukashangaa. Yale yaliyoshindikana miaka yote yatawezekana wakati wa semina. Njoo kwenye semina ukitarajia kupata kitu kutoka kwa Bwana. Ni siku ya kupata mumeo, ni siku ya kupata mchumba wako, ni siku ya kumrudisha mume aliyeibiwa na kutekwa, ni siku ya kufunguliwa mateka. Amen. Ni siku ya ukombozi, usikose. Na wewe ulioko kwa TV fuatilia, mweleze na mwingine kipindi kimeanza. Semina hii itakuwa ni unforgettable. Amen. Sasa tazama, kabla tujaanza semina, miujiza unayoiona hii, kina Zabulon wamerudi. Wale machimedali, katibu, si mwanasheria wa kichawi wameshindwa. Damu yake haiwezekani tena, ina maana ameshamshinda ndugu yake. Huyu ndiye aliyebaki kumkomboa ndugu yake. Lakini ndugu yake huyo amefanya mauaji mengi sana. Kaua ndugu zake wote. Anahitaji kweli na shetani sijui kama atamruhusu mpaka Mungu apige bomu. Amefungia ni watu ndani. Hatari kubwa. Lakini tazameni nguvu ya Yesu hapa. Nyinyi nyote ni mashahidi hapa. Hakuna maji hapa. Hamna mafuta hapa. Tunalitaja jina la Yesu. Anayo mengi ya kutueleza. Lakini muda sio rafiki, kwa sababu yuko hapa ataenda kuleta familia. Ukienda Zabulon nyumbani, nenda kwa jina la Yesu. Kipindi hiki usiondoke haraka, nenda kwanza walimu wakufundishe jina la Yesu namna gani ya kulitaja. Ukifika tu nyumbani kwako unasema kwa jina la Yesu, yote yatakuwa chini ya miguu yako. Utaamua tu unachotaka. Mapepo, nguvu za giza au uchawi uko chini ya miguu yako sasa. Hawatakuweza kabisa. Jina la Yesu linatisha.
Amen. Amen.
Hakuna anayeweza kulisikia. Ndio maana katibu akakwambia muondoeni huyu.
Huwezi kwenda kwenye chumba cha machinjio kule ukatoka.
Amen.
Mpaka ni Mungu amekufunika. Kwa hiyo sasa jina hili utarudi nalo kule ukiwa ngangali kabisa.
Amen.
Kwa hiyo wewe mfundishe huyu muda wote, akija kuondoka mpaka mimi nijue, ili aende achukue familia yake, ajue namna gani atakavyoweza kuja kukaa hapa, akupe mipango ni yote.
Amen.
Acha kufundisha jina la Yesu. Hata ukiamua kuondoka na mtu akusindikize, utaondoka naye akusindikize.
Amen. Amina.
Ndio maana waamuzi ni nani yule? Gideon aliambiwa aondoke na nani? Achana na huyo. Ndio maana Baraka aliambiwa aende na nani? Debora. Nenda na Debora. Wakaenda kumshinda Sisera. Kwa hiyo sasa huyu ukitamua kukwenda na mtu utaondoka naye kwamba nisindikize.
Amen.
Wala usiwe na pressure.
Amen.
Hakuna mtu anaogopa majini katika wote hao.
Amen.
Amen. Weka mikono yako juu tena. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Naomba uniokoe.
Naomba uniokoe.
Unisamehe.
Unisamehe.
Unipe nguvu mpya. Unipe nguvu mpya.
Unipe nguvu mpya.
Nikutumikie.
Nikutumikie.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na upokea wokovu.
Na upokea wokovu.
Kwa imani.
Kwa imani.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Mimi ni Zablon.
Mimi ni Zablon.
Sio Muhammad tena. Sio Muhammad.
Sio Muhammad tena.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Makofi na vigelegele. Weka tena mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa Zablon ambaye umemtoa kule katika machinjio na kumrudisha ili akutumikie. Na achilia nguvu za Mungu zimfunike kwa damu ya Yesu, namfunika wale wanaomtazama kwa maskrini yao ya kichawi, na yaunguza yote kwa damu ya Yesu. Choma.
Choma.
Na muacha awe huru akutumikie yeye na familia yake, na wafunika mke wake mwenye mimba azae mtoto bila kuguswa na mtu yote katika jina la Yesu. Amen. Enenda na uzima.